Karibu mpenzi mtazamaji katika video hii ambayo inakwenda kukujia hapa pa Laus Online TV. Leo tunakuletea historia fupi au asili ya hivi vikatuni ambavyo sasa hivi vimekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Swaswa watu wamekuwa wakiyatumia kwa kufikisha ujumbe, wengine kwa kuchekesha, wengine kwa burudani zaidi mbalimbali. Asili ya vikatuni hivi, msanii aliyevibuni hivi bwana alitoa katika vile vikatuni ambavyo vinawakilisha deliverance, yani kwamba ni matangazo ya kibiashara ambayo huwa yanawakilisha kuwa tunafanya deliverance ya bidhaa, kwamba tunakuletea popote ulipo bidhaa zetu popote ulipo. Yani haya makatuni unayoyaona hapo yanatumika sana katika matangazo ya kibiashara kutangaza au kufikisha dhana kwamba tunafanya deliverance ya bidhaa zetu. Lakini msanii huyu alijiongeza kwa kubuni na kumweka mgonjwa hapo kati akiwa amebebwa katika machela akiwa hajiwezi hata kutembea. Wasanii wameweka dhana mbalimbali vichwani mwa watu, na sasa wamebuni kitu kingine pia. Wamemuongeza mtu wa nne akiwa ni dokta akipima mapigo ya moyo ya mgonjwa huyu aliyelala katika machela hiyo. Dhana ya vikatuni hivi bwana imekuwa ni maarufu sana nchini Tanzania. Watu wamekuwa wakivitumia katika social media, ambapo wengine wamevitumia kwa kufurahisha, kuchekesha na wengine kubeza tu watu wengine, umeona, kwa sababu yote ni kazi ya sanaa. Kazi ya sanaa ni kuburudisha, kusisimua na kuelimisha. Hivi vikatuni vimekuwa vikitumika WhatsApp na katika social medias nyingine.
Asante, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti.